Mtu wa kumlaumu. Mpira umemalizika, waamuzi wamefanya kazi yao, tunawapongeza. Tumegawana alama moja moja. Kituo kinachofuata ni aliyepo mbele yetu. Leo si mmeona waamuzi wamefanya kazi yao, tunakubali, ndio mpira wa miguu. Tumepata alama moja na wamepata alama moja. Fountain Gate ikapata alama moja kwa Simba tukiwa pungufu, golini akiwa Hashimu Kilamile, striker akaenda kudaka nyinyi.
Mnatuma salamu gani? Kuna wengine watakuja hapa.
Wajipange sana. Striker akawa golikipa. Yale yajirudia mjitokea Tanzania, yaliyotokea Italia yamerudi Bongo na ni Fountain Gate. Hii ni jahannam kaka.
Wengine watakuja hapa, unawaambia nini sasa?
Wajiandae, wajiandae. Hii ni Fountain Gate mpya, niliwaambia nyinyi. Si mmeona mabadiliko? Si mmeona wamecheza udaga udaga? Si udaga udaga wamecheza? Wamecheza udaga udaga. Si mmeona kazi yao? Basi waambieni wanaokuja waje wakiwa wamejipanga.
Isa, ulisema kuna pumzi ambayo inapatikana kwenye uwanja huu haipatikani duniani kokote.
Muulize mchezaji yoyote wa Simba, unavuta pumzi gani sasa hivi? Nenda kamuulize, unavutaje pumzi ya Fountain Gate? Umeonaje pumzi ya Tanzanite kwa raha? Hii kaka ndio jahannam. Harufu inayotoka hapa haija kutokea sehemu yoyote duniani.
Bana, bila Mtenje,
Bila Mtenje Lubano, bila Selemani Mwalimu, bila Laurian Omari Makame Mpemba Mkristo, pamoja na wengine wote. Huu ulikuwa ni mpango mkakati wa kuwazuga Simba. Sisi tuliwaambia tunawapeleka njia ya kutokea, sio ya kuendea. Njia ambayo tuliwapeleka ilikuwa ni njia ya kutokea, sio njia ya kuendea. Ndio hayo sasa mmeyaona.
Inawezekana hata kocha aliwazuga jana.
Aliwazuga ile si mjanja.
Kocha Robert Matano.
Yule akazaliwa Mombasa.
Watu wakasema familia.
Walisema familia. Bwana, mimi natoa rai wachambuzi wote nchini, mchambueni sana Matano. Kweli ni shabiki wa Simba, tena Simba kindakindaki. Chambueni tena, ni shabiki wa Simba, Simba kindakindaki. Nendeni mkaandike tena maandiko, nendeni mkaandike kwamba Robert Matano ni shabiki wa Simba na sisi Fountain Gate tunakubali ni shabiki wa Simba. Mna maswali?
Shukrani sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
8 naenda kumalizia kazi ambayo nikiwa kileleni pale sishuki mpaka
Sawa, lakini uko sawa sawa mzee wa saluti.
Yes, of course kwa sasa hivi nipo sawa sawa, maana sijawahi kufanya interview huku nimekaa kwa sababu miguu. Baada ya dakika za mwisho pale kuna shambulizi moja alifanya Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza hivi hawa wanaotoa tuzo za mchezaji bora wa mchezo, hivi hawa huwaga na maelekezo maalum au wanaangalia kigezo gani?
Mpira hawajui.
Kwa sababu nikisema mpira hawajui nitakuwa na wakosea heshima, lakini niseme hao wanakuja na maelekezo yao. Elie Mpanzu Kibisawala leo kuanzia mpira unaanza mpaka dakika ya mwisho, Elie Mpanzu ndo anaonyesha transition to attack, zone marking, anakuja kuchukua mali, anawapiga watu chenga, anawatoa mkuku. Tunategemea hata man of the match inaenda kwa mchezaji wao ambao unaona kabisa, yani muda wote walikuwa wanazuia. Hapana, hiyo hapana, sio sawa. Watu wanaotoa hizo tuzo waangalie jinsi ambavyo mpira unaochezwa, wala wasiangalie kwamba sijui nikimpa mchezaji huyu sijui watu watakasirika. Hapana, mpe mchezaji kwa kitu ambacho anacho deserve wapi uwanjani. Lakini niwaambie washabiki wa Simba tusivunjike moyo, manake tukishavunjika moyo tukifarakana tu hapa ili kombe ambalo tunalohitaji sasa hivi.
Na kocha mpya kaja, yani mfarakane na kocha mpya kaja.
Yule bwana nahisi
yani mfarakane afu upande wa pili kocha mpya kaja.
Sasa yule kocha mpya nahisi leo tarehe 8 nadhani atafukuzwa tena. Yaani nadhani katika msimu huu watakuwa sasa ni makocha watatu ndani ya kipindi kimoja watashonana. Lakini in short tunajipanga upya, tuangalie kipi kipo mbele yetu ili tuende tukafanye nini, tukakijadili mbele yetu. Dakika za mwisho zile kuna shambulizi moja ili Mpanzu kamtoa mtu huko mkuku, akatoka mabeki wawili, alafu tukawa sisi wenyewe wawili tu, alafu jamaa anapiga mpira unamgonga mchezaji, yani pale miguu ndugu yangu, yani miguu nilivyotoka pale nikaja, ndo maana umenikuta yani mpaka sasa hivi nimekaa kidogo sasa hivi. Sasa hivi walau naweza nikatembea na mambo ya
Tuondoke usiku huu hapa Babati Manyara kwenda Dar ama tusubiri kukuche?
I say mimi sio kiongozi wa msafara, ila ningekuwa kiongozi wa msafara wa magari ambao tunaokuja nayo Hakuna sababu ya kulala.
hakuna sababu za kulala.
Kwa sababu gani?
Unapoondoka usiku watu wamelala, wengi wamelala. Alafu na hivi vilabu unapopoteza na timu ya level ya daraja la kati, maanake kuna timu kubwa na timu ndogo na daraja la kati. Kwa hiyo hizi ni daraja la kati, ndio maana hizi timu daraja la kati pale anapo draw anaona ni nini, ni sawa tu, anaona ni sawa tu na anashangilia Kwa alichokipata.
kwa alichokipata.
Lakini kwa sisi ambao unaona kabisa ni favorite, leo tumeingia kama favorite, unaona kabisa yani ngoma dakika 90 shot on target kapiga moja tu, sijui ile dakika ya mwisho wale jamaa, lakini muda wote tupo kwao nini, hatujapata matokeo. Kwanza barabarani huko kwanza mnazomewa, bado hujapoteza mchezo hapo, unazomewa na ndugu zetu hawa matukunyungu, basi unakuta yani uoni yani ukai kwa raha. Lakini sio hivyo tu, na nitapofika nyumbani yani kuna watu wanasubiria nyumbani, ofisini. I say mambo yamekuwa ni mengi sana. Ona wengine wanapiga simu yani huyu.
Sawa bana. Bana, kwanza mimi nikupe pole kwa maana yake umekaa chini nikisoma comment watu wanaonekana wanakunani sana. Bana sawa. Malizia, cha kumalizia chochote.
Cha kumalizia tu ni kwamba tuendelee kuwa kitu kimoja, tusifarakane.
Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu, na slogan yetu ni ile ile, Simba nguvu moja, tuiendeleze vile vile, kwa sababu tukisema tunafarakana tu hapa hapa, si unaona huyu ananipigia hana lolote tu, yani anataka tu anichokoze. Kwa hiyo tusifarakane, ndo mchezo, tutajipanga wakati.
Bana waage basi bana wana Babati.
Wana Babati kwanza nashukuru sana kwa mapokezi yao. Nimekuja huku nimekaa takriban siku 4, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mwingine nimejipanga na bajeti fulani, unakuta kuna wadhamini wanajitokeza bajeti fulani, bwana hela chumba hii hapa, hela kula hii hapa nini. Kwa hiyo nafurahi sana, nimefarijika sana. Kwa hiyo watu niendelee kuwatia moyo kwa watu wa Simba Sports Club na wale ambao sio wa Simba. Tutakutana tarehe 8, nadhani tarehe 8 ndo tunakuja kumalizia kuchukua zile pointi zangu ambazo wakati mwingine nimeziacha ndugu yangu.
Sawa bana, huyo ni mzee wa Saruti ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa kwa muda wote huu, na hapa ni tuko ni ndani ya uwanja wa Tanzanite kwa raha, uwanja wa nyumbani wa Fountain Gate FC ambako sisi tulikuwepo hapa, na yote ilikuwa ni kuhakikisha tunakuletea kila tukio. Maanake tulisafiri mamia kilomita, nizungumzia mwanzo kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, Babati mkoani Manyara. So kilichotuleta kimemalizika. So mimi nakusihi sasa uendelee kusalia kwenye peji zetu za Kajenjere TV, lakini kwa wewe ambaye huja subscribe channel hii bora ya Kajenjere, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, lakini pia kila tukio. Mimi ni Rashid Kasim ambaye nilikuwepo huku na muda wote ndo nilikuwa nikikuletea matukio haya yanayojiri, lakini mtu pekee ambaye kufanya